Ile Mwanzo sura ya kwanza, siku ya kwanza Mungu aliumba majira. Aliumba majira. Maandiko nasema mstari wa 3 nasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Kwa katika siku moja tu ya kwanza, katika siku moja, jambo la kwanza Mungu ambalo alilifanya kwa mara ya kwanza ni kutengeneza kitu kinachoitwa siku. Haleluya. Haleluya. Unafikiri kwa nini Mungu hakuifanya siku hiyo ya mwisho? Akaumba bahari nini, afu ndio mwisho siku ya sita akasema iwe giza, iwe nuru, ndio iwe siku. Mungu anaelewa kanuni ya kusubiri. Kwa alichokuwa anafanya, alitaka kutengeneza mfumo utakaomuongoza kukaa kwenye hiyo kanuni ya kufanya nini? Ya kusubiri. Ndio maana akaumba majira. Hakuna kitu unachoweza kusubiri kama hakijawekwa ndani ya wakati. Mambo yote yamefungwa ndani ya wakati. Kwa tunaposema usubiri, kwa maana nyingine tunakwambia subiri wakati. Tunaposema subiri jambo fulani, tunamaanisha subiri wakati, kwa sababu wakati ndio umebeba lile jambo. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anaona bahari kwenye akili yake, kwenye moyo wake, anamuona mwanadamu ndani yake, kila kitu alichokuwa anakiona hakutaka kitoe nje kwa haraka. Jambo la kwanza akatengeneza muda utakaomfanya yeye aweze kutengeneza kile anachotaka kutengeneza kwa kutumia kanuni ya kusubiri. Haleluya. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Wangapi wananielewa mpaka hapo? Sijui kama unaelewa mtu wa Mungu. Twende pole pole utanielewa. Tunaelewana eh? Kwa Mungu siku ya kwanza akatengeneza siku, tuseme hivyo. Au tuseme jambo la kwanza aliloumba, aliumba majira, aliumba siku, mchana na nini? Na usiku. Alikuwa na uwezo wa kuanza asubuhi, I don't know kama ni asubuhi au ni nini, wa kusema tu iwe jua hapo hapo, uwe mwanga, iwe giza, iwe bahari, iwe mto, iwe msitu. Jioni akamalizia, akamuumba mwanadamu, akamaliza shughuli, si ndio? Lakini akatengeneza muda ili aweze kusubiri. Haleluya, haleluya. Sasa kama Mungu anayeweza kufanya mambo yote, Mungu anayejua kila kitu, Mungu aliyepo kila mahali, Mungu mwenye uhai wa siku zote, asiye na mwanzo wala asiye na mwisho, asiye na baba wala asiye na mama, kama Mungu mwenye sifa hizo anajua kanuni ya kusubiri na aliwahi kusubiri kwenye maisha yake, wewe ni nani usisubiri? Miongoni mwa uongo ambao shetani amewahi kuwadanganya watu ni kuambia watu kwamba muda unaisha, usisubiri. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni kweli duniani kuna sauti nyingi, kuna watu wengi wanaoweza kukwambia kwamba unachelewa, wanaoweza kukwambia kwamba unapoteza muda, wanaoweza kukwambia kwamba unazeeka, unakaribia kufa. Anyway, maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Wakorintho kwamba kuishi ni Kristo, kufa ni nini? Ni faida. Manake maisha yako baada ya kumpokea Kristo hauishi tena kwa vipaumbele vyako, unaishi kwa vipaumbele vya Mungu. Na kama unaishi kwa vipaumbele vya Mungu, wewe una hasara gani? Ndio maana Paulo akasema kufa ni faida, kuishi ni nini? Hauna hasara unayoipata ukifa. Sijasema ufe. Nataka nikufundishe, nikutolee hofu ya kuona kama mambo yanakupita. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu mwenye sifa hizo aliamua yeye kutengeneza kanuni ya kusubiri na akaifuata, unafikiri wewe unaweza kutoka kwenye hiyo kanuni? Huwezi kutoka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu alifanya hivyo ili kutengenezea sisi jambo la kwanza, yeye mwenyewe awe mfano. Awe nini? Mfano. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3. Ngoja nikuonyeshe kwa nini lazima, kwa nini Mungu alitengeneza hii kanuni. Mhubiri sura ya 3. Unajua mstari unaufahamu sana. Sura ya 3 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Tuishie hapo. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Kwa kila jambo kuna, turudie tena, kwa kila jambo kuna majira yake. Ndio maana Mungu alichofanya, alianza kwanza kuumba majira. Anasema hivi, kila jambo lina majira yake. Kinachotokea, kitu cha kwanza kutengenezwa kati ya majira na jambo, unafikiri ni kipi? Majira. Ndio maana amesema kila jambo lina majira yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Majira au wakati ndio jambo pekee ambalo haliwezi kuathiriwa na kitu kingine chochote. Bwana asifiwe sana. Kanuni ambayo Mungu ameitengeneza, wakati ndio jambo ambalo haliwezi kuathiriwa na kitu chochote. Wakati huwa unaathiri mambo yote. Bwana asifiwe sana. Ili usiku na mchana utokee, hauhitaji wewe uwepo. Mchana na usiku utatokea hata usipokuwepo. Nielewa mtu wa Mungu? Ili ifike saa 12 jioni, hauhitaji wewe ushirikiano wako. Saa 12 jioni itafika. Bwana asifiwe sana. Ili mwaka 2024 uingie, hatuhitaji sisi tuombe sana mwaka 2024 ufike. Hata sisi tusipokuwepo wote, 2024 itafika. Otherwise iwe mwisho wa dunia. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kuathiri majira na nyakati. Majira na nyakati huwa vinaathiri mambo, na ndio maana siku zipo siku zote, miezi ipo siku zote, ila mvua zinategemea. Ndio maana kipindi cha kulima, si ndio? Si ndio? Wakati uko vile vile, siku ziko zile vile vile, miezi iko vile vile, mvua zinategemea mwaka. Mwaka huu mvua imekuwa nyingi, mwaka jana ilikuwa chache, mwaka huu tumevuna sana. Ni nyinyi ndio mnabadilika badilika, ila wakati uko vile vile. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu aliutengeneza wakati ili uweze kuyaongoza mambo yote, hata mambo unayoyasubiri kwenye maisha yako, mambo unayoyaomba, maombi unayoyaomba, mambo unayotegemea yamefungwa ndani ya wakati. Na ndio maana maandiko yanasema kila jambo lina majira yake na wakati kwa kila kusudi. Maana yake ni kwamba wakati umebeba kusudi fulani. Sasa hapa kuna vitu viwili vya kuelewa. Jambo la kwanza, lazima uelewe kusudi, na jambo la pili lazima uelewe wakati. Unaweza ukaelewa kusudi usielewe wakati likakupita, na unaweza ukaelewa wakati usielewe kusudi yakakupita. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Duniani kusubiri, watu wengi wanafikiri ni kuishiwa mbinu. Wanafikiri kusubiri ni kupoteza muda. Wanafikiri kusubiri ni kuchelewa. Kusubiri sio kuchelewa. Kusubiri ni level kubwa ya ufahamu wa kujua unataka nini kwa wakati gani. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa? Unaelewa mtu wa Mungu? Kusubiri ni level kubwa ya ufahamu wa kujua unataka nini na kwa wakati gani. Kuna mambo kwenye maisha yako hautakuwa na haraka kwa sababu unajua sio wakati wako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo kwenye maisha yetu hatutakuwa na haraka kuyahitaji, kuyaomba, kuyataka, kuyafanyia kazi kwa sababu tunajua kwamba sio wakati wake.